Mwana,
Ndio kaka.
huko nje jua linawaka sana mdogo wangu.
Ni kweli jua linawaka tena linapiga haswa, unaweza kusema mvua haijanyesha kabisa.
Ya kweli.
Lakini ukiangalia wewe mvua imenyesha, lakini ukia kwa sasa hivi kila ukicheki Januari hii jinsi inavyopiga. Vipi mihangaiko lakini?
Tunashukuru Mungu. Mambo ni mazuri, sio mabaya. Lakini sasa
Ndio.
katika pitapita zangu huko mtaani nakutana na jambo moja hivi ambalo inabidi tushirikishane kama familia. Kuna kijana nimekutana naye anasema ametokea kumpenda mdogo wetu, dada yetu huyu tunaikaa naye hapa.
Makubwa madogo yanafuu. Kwa hiyo anataka kumuoa dada yetu.
Ndio hivyo. Na anataka kumuoa akaanza maisha yetu. Ukiangalia dada yetu amekuwa anataka kaanza maisha yake mwenyewe huko. Tumekaa naye muda mwingi sana.
Unajua kaka, kuna muda tufanye vitu kwa kufikiria, sio kwa kukurupuka. Wewe mwenyewe unaelewa fika hapa nyumbani hakuna mwanamke yoyote zaidi yake. Na masuala yote ya hapa ndani ambayo yanahusu hapa ndani, yeye ndo ana clear. Yeye ndo anafiti. Sasa leo hii eti dada aolewe atoke hapa, alafu sisi tunaishi vipi hapa nyumbani? Nani atakuwa anachota maji hapa, nani anatupikia? Si umeelewa? Kuna siku nyingine au kwa sababu mwenzangu wewe unakula kwa mantilie.
Kwa hiyo wewe unachukulia hili jambo kwamba ni jambo ambalo haina userious mpaka unaleta masuala ya kwamba anashughulika, kwa hiyo utakaa naye hapa mpaka lini?
Nisikilize, sijamaanisha kwamba halina serious. Hata kama ningekuwa na serious vipi, lakini tufikiri kabla ya kutenda. Ilitakiwa labda wewe hapo ungekuwa umeoa au mimi nimeoa, yule alikuwa ndio inawezekana wa kuondoka. Lakini sasa wewe atolewa vipi afu sisi wenyewe tupo tu anuma tupo hapa. Hebu fikiria kwenye hili bwana blaza.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hata mke wangu mimi atakuwa basi ni mke wa familia hii ili angalau mpumzike majukumu au tupumzike majukumu. Umande unafikiria kweli? Uwe serious na hili jambo. Nitakuwa kaanza maisha yake. Nini? Utakaa naye hapa mpaka lini?
Unasikia kaka? Kwenye hili dada haolewi.
Wewe una utimamu kweli wewe? Mimi naongea wewe unaondoka Umande. Hivi wewe una akili timamu kweli? Hizo bangi zako na miole yako hiyo utaliona kama haitakuwa serious jambo hili sasa. Mimi? Upo.
Nipo kakaangu.
Na umekuwa sana kwenye mkeka.
Nimetulia tu hapa.
Okay.
Karibu.
Kae kidogo hapa. Unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu niko poa.
Safi sasa. Naona kidogo mambo safi. Sawa.
Kaka bwana, niambie.
Poa.
Kaka, kulikoni? Mbona nimemuona kama Umande kapita hapa kakasirika? Kuna shida gani? Alafu nilikuwa ninasikia mzozo kweli muda mrefu. Shida nini?
Unajua mima, katika mizunguko yangu kuna jambo nilipata.
Jambo.
Ndiyo, nikakutana na kijana mmoja akasema ametokea kukupenda, nataka akuoe, ukaanza naye maisha. Sasa nikasema kwa sababu tupo wanaume nyumbani hapa na wewe, ngoja nimshirikishe Umande kabla tujaleta kwako. Sasa nilipomshirikisha, sijui amekuwaje kwanza. Kagoma kabisa, hataki hili jambo lifanyike. Na wewe umekuwa unataka ukaanze maisha yetu dada yetu. Na ukiangalia hili jambo hata wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba umekuwa. Ukaanze maisha yako huko na mwenzako. Utakaa hapa mpaka lini?
Kaka, hilo jambo ni kweli, lakini ukiangalia kama kuna shida hapo, kwa sababu yani nikiona Umande mimi naona kama yupo sahihi, kwa sababu nyie hapo ndani ni wanaume watupu mliokuwepo, mwanamke ni mimi peke yangu. Hivi unafikiria kaka, mimi ndoka itakuwaje humu ndani kaka, eh? Isitoshe ni wanaume watupu mliokuwepo humu ndani. Mimi naona kama Umande yupo sahihi, eh? Kwa sababu nyewe mnaenda kujitafutia, mkirudi mmechoka, ndani mnakuta kujapikwa na nyewe mmechoka, itakuwaje?
Sasa ni hivi, usifikirie kuhusu sisi. Fikiria maisha yako utakayoenda kuanza na mke wako. Kwisha. Hilo ndo la msingi. Hayo mengine tuachie sisi, ni wanaume wale na mimi ni mwanaume.
Tutajua tutaishi vipi. Basi.
Haya, basi nipe muda nifikirie.
Fikiria, lakini jambo liwe ni hili hili ambalo lipo sasa hivi tunaoliongea.
Sawa.
Umenielewa lakini?
Kuelewa.
Mambo mengine
Poa tu.
usikasirike lakini.
Kawaida.
Haya basi jambo lilikuwa ndio hili. Mimi narudi kwenye mihangaiko yangu.
Basi upate chochote kitu.
Endelea kutuombea.
Nakwambia basi upate chochote kitu, mbona unawahi?
Mimi lazima niondoke. Huyu muda sio wa kusema kwamba tukae, tunajua kazi zetu zenyewe hizi.
Haya basi sawa.
Haya. Nimetabia huko huko bwana.
Haya. Ah, mimi kwanza mwenyewe hata sijapanga hapa sasa hivi kwa mapema yote. Kaka naye sasa jamani. Hata sijapanga kuolewa sasa hivi. Mapema yote. Kaka naye. Kaka.
Vipi?
Salama. Vipi, uko poa?
Ya, niko poa. Naona umetoka.
Hey, unaenda hapa madukani mara moja. Si unajua?
Kweli.
Kaka, hebu ngoja kwanza nikae, kuna jambo tuongee.
Niambie jambo gani?
Kaka mkubwa jana kanifuata na kuna jambo kaniambia, lakini nikasema wewe alishaongea na wewe tayari. Jambo lenyewe eti ni kuhusu kuolewa mimi.
Mima, unajua kuna muda kaka anahisi kama anakurupuka hivi. Kwa sababu yeye anajua kabisa hapa nyumbani wewe ndio tegemezi. Na anajua wengine sisi harakati zetu kama vile unavyoelewa. Kuna muda unarudi usiku hapa. Eh? Sasa eti ukishaolewa wewe, hivi unadhani hapa ndani ni nani anatusaidia? Kuna majukumu mengine yanahitaji mwanamke. Afadhali ingekuwa yeye ameoa basi.
Yaani kaka ndo hapo mwenyewe pia nilishangaa. Yaani mimi mwenyewe tu siko radhi kabisa na hicho kitu. Alafu mtu mwenyewe ni wa kutafutiwa jamani. Hivi ni kweli, hivi kweli anavyofanya ni haki kweli kaka?
Labda mimi nikushauri kitu. Wewe weka msimamo wako. Hapa ni nyumbani kwenu na hawezi kukufukuza, labda atoke yeye. Haijalishi yeye ni mkubwa wala yeye ni wa design gani. Yeye ni mtoto kama sisi tulivyokuwa watoto. Na kama hii nyumba urithi ni wa kwetu sote. Ushaelewa? Kwa hiyo hapa wewe fuata hisia zako, fuata maamuzi yako. Hapa nataka uniache eti uondoke, unaniachaje sasa?
Mwenyewe hata siwezi, mimi nishamizoea kaka. Alafu mimi kwa kweli mimi siwezi. Kwa hiyo kaka unaniambia sasa mimi nifanyaje?
Yaani cha msingi ndio hicho. Wewe kaza. Wewe kaza. Yaani kwenye hili kaza. Hana cha kukufanya na hawezi kufanya chochote. Mimi si nakwambia. Aligiza kibiriti.
Yaani ndio maana nakupenda hapo tu kaka yangu.
Ipo hivyo.
Basi ngoja nikatafute mazagazaga tujikorofishe. Baadaye.
Baridi mimi niko hapa.
Haya.
Yaani fanya kama nilivyokuelekeza.
Haya.
Wengine bwana, mtu ana njaa zake, wao sijui hana hela, atakuchukua hela za watu, sijui ameshakula. Ameshakula tolewa yeye. Hapa olewi mtu.
Mima. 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 Upo kweli humo ndani? Sawa. Naita sana, upo kweli humo ndani?
Nipo bwana korofisha. Nimetoka asubuhi nimeenda kutafuta mazagazaga huko kwa sisi unajua si makamanda hakuna chai dongo.
Okay.
Haya niambie
Sawa. Jambo letu limefikia wapi?
kaka. Nimekuambia unipe muda kwanza.
Muda tena.
Nipe muda kakaangu bado.
Sasa kuna kipi ambacho hakijaeleweka hapa? Sababu mimi nitegemea sasa hivi nikifika Majibu mengine ambayo yanaelekeza jambo lenyewe. Sasa muda tena.
Nivumilie tu kakaangu.
Uwe serious na jambo. Mimi nilitoka asubuhi hapa nenda kuangalia kitu fulani huko. Sasa naona mambo sio mazuri. Naanza kupumzika.
Basi sawa, mimi kuna kuja niendelee na kupika.
Haya, mimi niko ndani.
Sielewi na wewe tu. Yaani mimi hivi nilivyo jamani, niolewe sasa bado mtoto mdogo, mkaka, lakini ni ana uonevu. Aoe kwanza yeye afu mimi ndo nifuate. Sielewi ngo. Mimi kaka Umari ninavyompenda, yani ananyoosha yupo kwenye mstari. Huyu ndo kakaangu pekee.
Bora.
Vipi baba?
Safi mzee. Fulo harakati.
Ah, nyama mazingira.
Sio mazuri, sio mabaya, japo kibishi lakini tunaishi ndio kama hivyo, siku zinasogea. Naona umetulizana hapa mzee.
Nacheza cheza game hapa kidogo hapa kila nikiangalia naona kama vile unaionaje hii. Nacheza cheza game hapa kila nikiangalia lakini naona
Aisee.
sio kamari lakini za kawaida.
Sasa yani kwa mfano kama hapo unalichezaje? Maana hata kwa unachukua labda huyu ng'ombe huyu na ng'ombe huyu.
Ng'ombe yule kwa ukimgusa popote ukimgusa.
Okay. Sawa sawa. Mchina na ng'ombe. Oya, mama mwingine vipi? Naona mtaani kupoa mwanangu, sielewi.
Sometimes mazingira yenyewe waga yanazingua kama hivyo, lakini inabidi kufikiria namna gani. Sema ndo michongo yenyewe itakubali tu. Kazi inabidi
Unajua kuna kitu bwana, bora mmekukuta hapa.
yeah.
Tupeane ushauri. Unajua brother anazingua. Nikisema anazingua, unajua pale humu tuko watatu, wanaume wawili na yule sister yetu. Lakini brother, huwezi amini, jana amekuja na wazo la kwamba sister sijui kuna mtu amekutana naye, sijui anataka sister aje amuoe. Na ukiangalia kwa upande mwingine hivi pale humu yani pana changamoto sana. Hivi nadhani akiondoka sister sisi tunaishije?
Hilo swala mwanangu limekaa kimazingira fulani, japo sijalielewa kiundani sana, lakini nikiliangalia, kwa nini sasa asiolewe kwanza? Kwa nini asiolewe?
Yaani swala la kuolewa yeye ni sawa. Lakini kwa upande mwingine unajua kazi zetu kuna muda tunachelewa kurudi kazini. Unaelewa, narudi usiku. Alafu ukiangalia pale home hamna mwanamke yoyote zaidi ya yule. Huyo ndio tunamtegemea tu, utafutie muda mwingine hata maji, unakuta maji ya kuoga kama unajua changamoto ya maji hapa mtaani. Sio, unaelewa. Na pia kuhusu masuala ya menu nini.
Yeah.
So leo hii anaolewa, hakuna mtu yoyote pale, aidha mimi wala brother, hakuna aliyeoa. Hakuna mtu wa kulikava ile nafasi yake pale. Hivi wewe unadhani hapo kweli, yani ukiangalia upande mwingine brother yuko sahihi? Ilikuwa basi hata yeye angekuwa ameoa. Kwa sababu yeye ndio mkubwa wetu, angeoa basi hata yeye kusema olewe ilikuwa ni sawa.
Hilo nalo neno kutokana na mazingira ya mishe zetu hizi sometimes zinakuwa majira ya kurudi hayaeleweki, sometimes kurudi umechelewa, muda mwingine namna gani, si unajua hizi mishe zetu ndivyo zilivyo. Sema angekuwa amevuta kweli kimazingira, brother yenu angekuwa ameoa pale, ingekuwa hoji, lakini haijawa jeja kutokana na mazingira gani, yani pale vile inabidi brother yenu aoe, lakini hapo ndio yule dada yenu aolewe, au vipi?
Ipo hivyo.
Naona mkubwa anatakiwa aanze, alafu kutokana na mazingira. Lakini kama unataka kama hivyo utulie kama mimi hivi, mimi mwenzako nikirudi napika mwenyewe.
Ah,
Wewe si unaona ukirudi pale unakuta umepikiwa.
oya,
Wewe unafika tu wewe pakua mle kwenye hotpot.
oya, yaani ndio kitu ambacho mimi nakipigia vita, yaani kuhusu hilo haiwezekani.
Eh.
Na ndio maana hata sister mwenyewe nimemwambia bwana, wewe kaza, kwa sababu sister mwenyewe yani pia yani kwenye ile hajaliafiki kabisa.
Sasa sikia. Sikia bado, unajua kwanza umeshanichanganya kwenye swala la game langu hili. Pale ushanitoa ujue kutokana na mazingira ya maisha zenu. Sasa wewe katika mazingira kama hivyo, Wewe zingatia hayo mazingira tu. Kwani msimamo kwanza, msimamo wa dada yako wewe ukoje? Anataka kuolewa au hataki?
Yaani sister kuhusu hilo swala yeye kusema la kweli, yani hajalizika kabisa na hataki kulisikia. Kwa sababu yani akiangalia kwanza mwenyewe kwanza bado mdogo, si unaelewa? Alafu blaza anamletea mambo kama hayo.
Sema na yule naye kakua yule tangia olewe.
Ah, acha mambo.
Ukubwa wote yule atakaye eti naye naona anataka kuniambia eti naye hataki yule.
Eh, bado yule. Kwa hiyo ipo hivyo mwanangu, swala ndo kama hilo. Kuna da tufanyaje hapa? Tupeane mawazo, si unajua? Huyo ndo jamaa yangu.
Au kama vipi muwai sasa brother yako kama namna gani muwai? Unamuwai unaoa wewe kwanza, afu brother yako atakuja kuoa.
Ah, mimi kuoa mwanangu, bado. Sasa sikia, wewe tunaelekea wapi mwanangu? Unaona pamekuwa poa tu hapa.
Sikiza mida hii kwa sababu nilikuwa nimebarizi kutuliza tu game hivi ubongo, lakini hebu tuingie au tuingie kwa Matata.
Hapo umeongea. Mwenyewe kwanza target yangu.
Tuingie kule kwa Matata tukacheki mchongo ule. Kuna ule mchongo tuliopanga toka jana nikakucheki kwenye simu wa jioni ile huwa.
Haina haja ya kusubiri tutembee zetu. Ai, kweli dunia ya Mungu vitu vya mzungu.
Sema nini? Au tubonge tu hapa hapa.
Nini tena?
Kule hapa tunapiga simu tujue mambo au tuingie.
Mande. Umande. Umande.
Bora.
Eh. Ah. Upo kweli humo ndani? Vipi?
Fresh na mimi.
Safi kwema. Nataka kushaficha tambara kulikoni?
Hii yalo Mungu kwenye mfuko wa suruali, si unajua tena.
Ndugu yangu kunakoelekea sasa.
Vipi?
Sawa, naona tangu juzi hatujaonana, ndio bado umezila au?
Hamna harakati tu za hapa na pale, si unajua. Mihangaiko afu nimefika nyumbani tangia juzi hapa.
Sasa niko hapo nataka kaka kuja kunisalimia mno.
Nimerudi muda mbovu sana, nikaona umelala, nikaona nikuache kutana asubuhi ndio kama hivi.
Leo na mishe gani?
Sina mishi yoyote ndio maana bado kwa sasa nilikuwa nimelala.
Ah, basi inabidi tuongozane, kuna mishe tunaenda kukiangalia huko.
Unasikia bro?
Eh.
Leo yani sijisikii kufanya kazi yoyote.
Eh. Eh.
Yani sijisikii kufanya kazi yoyote, yani mwili naona kama hauko sawa, nimechoka. Unajua tangia juzi nilikuwa navumilika na makazi ya watu sasa. Yaani kifupi sijisikii yani kufanya kazi yoyote.
Haya, mkiwa mnaumwa mseme.
Uchomvu tu wala hakuna kuumwa wala nini, si unajua yani mwili tu uko sawa.
Haya, basi ngoja nifike.
Sawa, lakini samahani.
Ndio.
Naomba unisaidie kitu.
Kitu gani tena sasa hivi asubuhi?
Mimi nilikuwa naomba funguo za kitu kwako pale. Unajua mimi ndani kwangu hapa sina sabufa wala nini. Sasa kuna mwanangu kuna ngoma zake kaachia. Nataka nizisikilize, unajua ukisikiliza kwenye muziki mkubwa ndo zinasikika vizuri kuliko kwenye simu.
Kwani kuachia tena funguo za geto langu?
Sasa brother, kwa shida iko wapi?
Wasiwasi.
Hamna. Basi wewe kuwa free, yani kuwa take care kabisa, hakuna shida yoyote kwenye hilo.
Kwa hiyo ni kusikia nyimbo tu.
Yaani hivyo tu nikishamaliza basi nimesikia yani unajua nataka nisikilize yani ile zile kazi mwanangu kafanyaje, kaua vipi. Kwenye simu zinaona kama sisikii vizuri.
Sawa, mimi nakuachia funguo. Sasa kafanya makorokocho yako huko utanitambua. Nadhani unanijua. Na sitaki wewe tena uniwenzie humo ndani.
Kuhusu hilo brother, ondoa shaka kabisa, wala hakuna shida.
Nimemaliza hivi.
Hamna tatizo.
Sasa kafanya ya kwako, mimi nitoke huko nikute mambo yangu yako sawa. Mimi na wewe.
Hakuna tatizo lolote brother.
Oh, oh, oh. Haya.
Hapo umecheza kama Pele, umetisha.
Sasa kutoka
Kubwa wewe.
Sikiza vitu vya mwanangu, vya mwanangu. Ah, mwanangu wewe Mwafrika.
Kichwa kipata moto naweza peleka moto dada.
DJ Tommy Getty. Yeah.
Afrika. Another way, another way. Hope you get it.
Nice on Double J Vibes.
Ulipo, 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 po. Tulipo, ulipo, tulipo, hapo, oh. Maneno, sego, tulivyo, lo. Kwa mbele, vilivyo, kwa nyuma, no. Baby kata, hapa kulala baadaye. Tufanye makusudi hadi chumba cha jirani watushangae. Vipi namba, vile unachotokani mama. Kichwa kipata moto, naweza peleka moto dada. So nice, baby so nice. Hayo mapenzi ni gege, usije ukaniumiza. So nice, baby so nice. Hayo mapenzi ni gege, usije ukaniumiza. Peleka moto dada. So nice, baby so nice. Hayo mapenzi ni gege, usije ukaniumiza. So nice, baby so nice. Hayo mapenzi ni gege, usije ukaniumiza.
Yaani mimi nikajua nikamkubwa ndo leo kaamua hivi, mpaka nimeshangaa.
Hamna, karibu.
Nilijua kamkubwa alafu kasikia kamkubwa wakati sio mambo yake haya.
Ni mimi, unajua nini? Nilimwomba brother funguo. Hizi ngoma za mwanangu Mwafrika, sina mpaka Mwafrika. Sasa nilimuomba ili nije nizisikilize hizi kazi. Unajua ukisikiliza kwenye simu haipigi, yani kama haiko poa kabisa. Eh, la bwana, anajua sema ndio hivyo.
Hebu endelea nikuone. Maana kwa unavyoziruka, hebu endelea nikuone.
Eh? Ah, hii hapa nyingine hii.
Nice on Double J Vibes.
Najua unapogusa, najua unapogusa, huwa enjoy, najua unavyonipaka juu ya bed unafanya enjoy tu kila
Sasa ukiachana na hii, achia hii. Hii hapa nilikuwa nasikiliza. Hii ngoma.
Yeah.
Hii.
Afrika.
Yeah.
Another way, another way. Hope you get it.
Nice on Double J Vibes.
Ulipo, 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 po. Tulipo, ulipo, tulipo, hapo, oh. Maneko, sego, tulivyo, lo. Kwa mbele, vilivyo, kwa nyuma, no. Baby kata, hapa kulala baadaye. Tufanye makusudi hadi chumba cha jirani watushangae. Baby namba, vile unachotokani mama. Kichwa kipata moto, naweza peleka moto dada. So nice, baby so nice. Hayo mapenzi ni gege, usije ukaniumiza.
Haupoi.
Kaka una mambo wewe.
Ah.
Kidogo leo nimechangamka jamani. Kila siku kujifungia ndani kweli. Nimefurahi bwana.
Ipo hivyo na mimi nilimuomba nani yake kwa makusudi. Anajua mshikaji. Jamaa anajua. Yaani ngoma zake mimi ni kali. Ehe, tuachane nayo. Vipi? Brother hajakuuliza chochote?
Kaja lakini ndio hivyo. Mimi nikamwambia nipe muda basi. Akaondoka akaniambia ndio niendelee kujifikiria.
Unasikia sasa dada? Mimi nachoendelea kukusisitiza kwenye hili.
Nice on Double J Vibes.
Wewe komalia msimamo wako ule ule. Yaani kama nilivyokuelekeza, wewe fanya hivyo hivyo. Hana chochote cha kufanya. Sio, unanielewa?
Sawa.
Okay, mimi nipo naendelea kuburudika hapa.
Mwenyewe kumenogea hatari.
Ah, acha mambo yako.
Bado kidogo kidogo bwana kaka.
Nini?
Kidogo nitaenda fungula kidogo basi ya mwisho.
Wewe kumbe mmeruka.
Haya mapenzi ni gege, sicho kaniumiza. Hadisi hadisi utamu na sungura na fisi misizitakizo. Baby basi nikisi waumia roho tukomeshwa dadisi wenye vijibaga roho umenipata hapa kulala baadaye tutufanye makusudi hadi majirani washangae.
Nice on J Vibes.
Wewe. Wewe bwana. Eh? Mpaka sasa hivi bado uko?
Sasa mwenyewe ndo anashangaa nimechoka usingizi saa ngapi bwana sasa hizi?
Hapo umeachia muziki mkubwa hivyo mpaka nyumba inataka kupasuka. Mambo gani?
Sasa bro wewe acha tu.
Ah, hata kama nikusikiza sio hivyo.
Huyu jamaa ngoma zake yani sijui tu kwa nini hajatoka.
Wewe ulevi sasa huo. Ulevi huo.
Mshikaji anajua. Nafikiri anajua.
Ndio mambo yenu mnashinda nayo.
Bwana, vipi lakini?
Nashukuru Mungu.
Naona ndo umegeuka.
Hamna kinachoendelea sasa, umekaa tu humu.
Si unajua gani kwa kuelekeza blaza. Nikwambia leo sina muda wa kufanya kazi yoyote. Nimechoka. Kwa hiyo kaa nasikiliza sikiliza ngoma za mshikaji nikikuta nimelala kazini.
Okay.
Eh. Sasa ngoja nikatafute maji angalau nimwagie maana naona mwili wenyewe unataka jasho yani sieleweki.
Haya. Mimi nipo.
Haya poa kaka.
Fashi yako uende nayo? Toa kabisa nenda nayo. Sio kaniletea mnalinda nini?
Nimeshasahau tena. Hivi sijaacha t-shirt eh?
T-shirt tena wewe vipi? Kwani wewe ulipokuja ulikuwa hujajifahamu? Hamna t-shirt yako huko bwana.
Haya poa.
Rudisha mlango huo. Siku ni ndefu kweli kweli. Na nimepaacha vurugu. Mamiziki, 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 mamiziki. Niweke sawa. Abi na mimi nianze kutafuta mtu sasa kunisaidia majukumu. Tizama vizuri. Simu ya mima hii. Fika fikaje humu ndani? Moja. Ah.
Niko sawa. Niko sawa tu.
Kana changu unachoongea.
Eh.
Simu yako nimekuwa chumbani kwangu. Kulikoni?
Hiyo simu nani kaka aliniomba.
Tena.
Aliniomba kwa umande.
Akafanya nini?
Sijajua lakini kaniomba tu.
Wewe umetoa simu yako tu nampa tu. Muone yule bangi zake zimeshamtawala akiuza. Hebu shika huko.
Hawezi. Haya, asante sana. Kazi nilikuwa nayo leo.
Ora Kijo. Ora Kijo. Kijo. Ora.
Kula.
Vipi baba?
Oh, wewe ndio hapo.
Yeye nasikia kitu tu kinanukia hapo. Mwanangu anayepunguza mwanangu. Wewe muda wote unawaka mzee, yaani hakuna siku mimi ukuta yani umekaa tu yani umepoa. Yaani muda wote wewe.
Ah, vipi lakini sasa sikia, kutokana na mazingira lazima tuwashe tuchome kama hivi, si unajua tena.
Ah, sawa mimi sijakataa lakini punguza mwanangu. Unajua?
Hizo ndo zinanipaishia za muziki mwanangu.
Sawa mwanangu umenikumbusha kitu. Oe, mwanangu. Saluti.
Nini hapo?
Zile kazi? Ah, baba. Kwa hiyo mwanangu endelea kunyana kazi ngumu afu mwanangu.
Uwa nimeachia jiwe lakini ile so nice ile yenyewe ni unyama sana ile so nice. Sema kuna goma jingine ndo unyama sasa, hilo jipya hilo.
Ina maana kuna nyingine tena.
Kuna jingine tena.
Baridi. Hapa kuna misha nataka tuta bwana nimekufuata. Lakini kwa sababu umeniambia kuna goma jingine na sijalisikia, umeshatoa au ndo unataka yani kwa ndo unataka kwenda kutoa?
Hiyo nyingine hiyo mpya hiyo nishatoa, sema ndo nasikilizia nije nikaichukue.
Nisikilizishe kidogo.
Sasa tuingie sasa kwanza mishe kutokana na tuwae mishe sasa, umekuja kunishtua mishe, inabidi tuwae mi.
Nisikilize, misha tunaingia. Nisikilize, misha tunaingia lakini nisikie kidogo. Kidogo. Ehe.
Sawa.
Ah. Muda sio rafiki.
Ah, ni hivi nitasemaje? Nilichana kile nilianza kama hivi. She's my heart, she's my best. Kwenye mapenzi unanipa furaha, vile napenda ndio nafanya. Juu ya bed unafanya maunyama. Oh oh, eh eh. Hayo mapenzi unigege. Ah ah, sije niache maride. Ooh yeah. Vile unanipa baby, unanipa vyote mpaka mimi nakuwa crazy. Ooh yeah.
Wewe. Oe.
Yeah.
Si mwanangu, hebu twende.
Yeah, hapo sasa ngoma mpya hiyo bado sijaenda kuichukua studio. Lakini sema nini? Tuingie mchongo kwanza afu ndo tutajenga. Tunajenga huko tunaondoka.
Sawa, na mimi mwanangu hata unifundishe basi angalau na mimi napanda na kutongozea, si unajua?
Sema unafaa kuigiza nilivyokuangalia.
Baba, mimi nakuigiza wapi na wapi?
Wewe sasa wewe uone kina Kanumba kina Bongo Movie wale.
Umeona hii? Hii ndio kipaji changu baba. Tuigize tumisha wengine. Miziki sio
Sema idea tutatoa huko huko za kuigiza huko na nini huko. Sasa hivi tunapofika.
baridi. Baridi, mimi nataka kuimba bwana.
Mimi najua una kipaji, sema tu nakificha.
Mimi nataka kuimba. Baridi mwanangu, piga tai.
Ah, nimesahau.
Nini tena?
Au tuingie.
Wewe. Wewe Kijo wewe. Unanipita na maana hunioni au unamaanisha nini? Unataka mimi ndo nianze kukusalimia wewe? Sinaongea na wewe na mibangi yako imoshi tu kama gari moshi. Wewe zima mnani lako hiyo. Unacheka.
Unajua nini? Yaani wewe matukio yako unafosi salamu au vipi? Unafosi kusalimiwa lakini haupasi usalimiwe kila wakati. Yaani sio kila wakati nikupe hai tu tunapopishana wewe nini? Shida nini? Yaani kwa mfano
Unacheka. Kwa unachokiongea kiko sahihi kabisa. Eh?
Unafikiria kwamba hizo bangi za kupeleka wapi?
Nisikilize brother, nisikilize. Hizo mishe zako za kusema si salamu, kufosi salamu, usilazimishe salamu sana. Sio kila kitu cha kulazimisha. Hebu niangalie kwanza, hebu niangalie afu wewe mwenyewe jiangalie, yani kwamba unafosi salamu ili iwe. Sometimes vitu vingine sio vya kufosi salamu. Kuna muda mwingine inabidi tunyooshane. Huwezi kulazimisha salamu na huwezi kumlazimisha mtu kuwa kwamba atakiwi aolewe. Huwezi kulazimisha. Sawa? Kuna vitu vingine sio vya kulazimisha. Unanielewa vizuri. Unanipata yani.
Unajitambua kweli?
Sio kwamba najitambua, wewe unajitambua vizuri.
Naona kama vile zimeruka au bangi hizi. Masuala ya nyumbani kwangu wewe yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini masuala ya nyumbani kwangu?
Pale kwako.
Wewe usitake kunipanda kichwani.
Pale kwako mjomba, yaani kwanza unanichekesha, umesikia?
Peleka habari zako kule.
Unanifurahisha. Unajua kutoka nini? Unanifurahisha, unajiita pale ni kwako. Baada ya wazazi kupotea ndo unajiona ni pale ni kwako. Acha kufurahisha jamii.
Sasa naona unaanza kunipanda kichwani.
Ndio maana unapata nguvu ya kupangia watu. Sikiliza, tafuta huo na kwako halafu ndio upate muda wa kupangia watu. Umesikia? Sawa? Yani tafuta sehemu nyingine alafu ndio upate muda wa kupangia watu. Ukishapata huo muda wa kupangia watu, muda huo na kwako, pale si kwako.
Ya naona wewe sio wewe. Nahisi ni bangi.
Ni nani mwingine? Sio mimi ni nani?
Nahisi ni bangi hizo zilizoingia kwenye kichwa chako.
Sasa mimi naenda nikavurugwa.
Wewe habari za nyumbani kwangu achana nazo.
Mimi naenda nikavurugwa. Mimi naenda nikavurugwa.
Nakwambia habari za nyumbani kwangu achana nazo. Tena hazikuhusu. Acha kufuatilia familia yangu. Masuala nyumbani kwangu yaache kama yalivyo.
Sikiliza, ona, sikia, kwanza unapopiga kelele unarusha stimu zangu. Umeona hapo umeshazima, napata kazi ya kuwasha. Au una kiberiti cha kuniwashia?
Hizo sasa dharau. Unavuka mipaka we mtoto wewe.
Hii gesi inanunuliwa kwa shilingi 500. Yaani kama uelewi. Shilingi ngapi? 500. Alafu unanipigisha story, unanipigia kelele, unalazimisha salamu. Sasa mimi nani ananipaga? Mimi napita zangu nalazimisha salamu.
Sasa naona ushaanza kuchanganyikiwa.
Pita hivi mjomba. Sikiliza, pita hivi.
Na kama wazazi wako hawakukufunza, sisi walimwengu tutakufunza. Endelea hivyo hivyo.
Sikiliza.
Na pale nyumbani kwangu nisikuone, usikanyage.
Pale sio kwako jomba.
Kuanzia leo sitaki urafiki wako wewe na Umande.
Pale sio.
Marufuku. Nishasema sasa imeisha. Unajifanya mjuaji sana.
Sikiliza.
Unajifanya mjuaji sana.
Sikiliza. Wewe pita hivi kutokana na mazingira, pale sio kwako. Pale sio kwako mjomba.
Tutakutana.
Unajifanya kwako pale. Ukubwa bure tu, mkubwa wa Mungu. Oh, vipi huyu analeta dharau za ajabu. Oh, nafosi salamu, nafosi salamu, unasababisha mpaka kitu changu kwa kinazima. Oh, katokea wapi mshamba mmoja? Usije ukasubutu kunigusagusa, nitakuharibu. Zoea ndugu zako saa.